Yanga sasa hivi achomoki msimu huu.
Sijui.
Na Aucho hayupo.
Mimi nitaamini, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga tunakwenda kumfunga Simba tena mechi ya kesho kutwa.
Utakuwa mtu wa mwisho
Wa mwisho kuamini
kwamba
Yanga tunakwenda kumfunga Simba mechi ya kesho kutwa.
Mechi ya Ngao ya Jamii unazungumzia.
Mechi ya Ngao hiyo.
President mpya, kishirika jipya, wajumbe wapya, anapokuambia sio poa. Hiyo ukipigika wanakuambia tumeanza sisi, tunaanza kuhesabu namba hiyo. Si ndio hivyo?
Hatari.
Si ndio mpira unaosemaga?
Ndio hivyo hivyo mimi Zamzam, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye ajui kwamba nani mpira wetu unaendeshwa kwa awamu.
Zamzam. Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo tunasubiri jamaa akaunti zake. Moja, mbili, atapoishia, akiishia hapo.
Kishamaliza. Na akaunti ni nne nne tu.
Ni nne nne.
Kuna mwaka mmoja Yanga alihesabu mara 5.
Mara 5.
68 74 hiyo. Kiliwaka unaambiwa.
Maneno umeenda
Alafu msimu uliofuata huo Simba akaunti mara 4. Kumani na kiliwaka. Wewe umeona msimu huu? Watu wameenda mpaka Chamwino. Sababu ile loisha mnyama akachukua mara 4.
Mara 4.
Si ndio?
Ndio.
Alafu dakika za mwisho sisi tuchukue mara 3. Tungeonekanaje?
Aibu.
Watu wakapanda basi mpaka Chamwino. Sio mchezo.
Sio mchezo kweli.
Kwa hiyo sasa hesabu zinaanza upya.
Hesabu zinaanza upya.
Upya.
Kwa hiyo tutajua nani anaanza kucount.
Anajulikana.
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 Kama ni Simba anayofuata.
Wewe angalia vizuri. Kauli ya rais wa shirikisho la Tanzania TF baada ya kushinda tu uchaguzi. Akasema sisi hatuendi kulipa kisasi. Sisi tunakwenda kusimamia haki. Angalia kauli yake. Ule ni mtego.
Ule ni mtego, sio?
Kuna watu washajua kwamba hapa kuna haribika jambo. Kwa hiyo rais asema, ngoja kwanza jitahadhari mapema, sisi tunaenda kufanyaje? Tunaenda kusimamia haki, hatuende kulipa kisasi. Na kisasi kipi? Asema kuna watu msimu uliopita waliendesha mambo wanavyotaka wao. Na hayakuwa kwenye mambo ya mpira, si ndio?
Ndio.
Maana yake ni nini? Anaamini ule mchakato ambao Yanga waliuendesha sana haukuwa sahihi.
Okay. Ile ilibidi apigwe rungu ile. Hata wewe mwenyewe ulisema.
Utapiga rungu watu wameenda Chamwino?
Ndio.
Piga rungu. Piga rungu uone watu wameenda Chamwino. Utampiga rungu nani? Utaipiga Chamwino, unaipiga Tanga, unaipiga Dar es Salaam.
Tanga leo watu wamepiga hivi tu mikono yote, hamna mmoja uliokuwa down.
Hata mmoja.
Wajumbe.
Jamani, nani anayekubali Wallace Karia kuwa ni rais watu wote hivi? Watu wanauliza mwenyekiti wa wananchi yuko wapi? Achana hayo mambo. Hiyo sehemu mbaya hiyo, usiguse.
Sehemu mbaya.
Sehemu mbaya. Kwa hiyo Bipo, kama tunavyoeleza mwanzo, kipimo sahihi cha Yanga sio Royal Sports.
Ndio.
Kipimo sahihi cha Yanga sio timu za Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Timu imekaa miaka hata 10 haijacheza CAF Champions League.
Sasa hivi imeingia shirikisho.
Sasa hivi ndio imeingia shirikisho. Unaenda kuipima na Yanga. Yanga ambao sasa hivi target yake ni kwenda kuchukua ubingwa. Target yake kucheza nusu. Target yake ni kucheza robo.
Vitu vili tofauti.
Haiwezekani. Mimi nitakuwa muumini wa mwisho kwa muumini kwamba kile kiwango cha jana cha Yanga ni tafsiri sahihi ya timu yetu. No.
Sio tafsiri sahihi.
Twende kwenye ngao.
Twende kwenye ngao tukaonyesha ubabe.
Na ngao ni mtani wako.
Watu wanakuambia wewe umesajili na mimi nimesajili.
Kitawaka.
Tukutane pale uwanjani.
Kitawaka, brother, kitawaka. Moja jambo ambalo litaumiza dunia ni kuona Simba na kwenda kufungwa mara ya sita. Ni ya sita hiyo?
Mara ya saba.
Mara ya saba.
Itakuwa mara ya saba mfululizo. Maana ile mara ya tano si ndio ilikuwa ya saba. Hii hapa ikamtoka japo kuchapika.
Hiyo Simba atapambana tu atasare.
Sio atasare. Akafungwa hata penalti sasa.
Hapo sijui kwa kwenye penalti. Penalti kuna Kamara.
Kuna Kamara sio? Huko swala Diarra msajili wa kocha mwingine.
Penalti kuna Kamara. Mtu hapa ata comment yo, mbona kwenye mechi ile tulimfunga ligi, lakini huyu Kamara si ndio alodaka nani ile? Ila daka Ali Salim. Kamara anajua kudaka penalti.
Kamara anajua eh?
Sana, sana, sana.
Kaficha pale uwanja wa Taifa, umesahau. Penalti.
Kwa hiyo Bipo, ligi ya msimu ujao kipimo sahihi Tunakwenda kukiona tarehe mechi ya ngao.
Mechi.
Nafikiri tarehe 14 10 na ngapi? Sababu ligi itakuwa tarehe 16.
Okay.
Kwenye tarehe za 10 10 mwanzoni hapa tunaenda kuona kipimo cha sisi cha ligi.
Hapo tushatoka tarehe 7 kwenye Simba Day. Elewa.
Sasa Simba Day pia inawezekana naye
Ana tiketi unayo Dosa.
Simba naye ataleta timu gani?
Okay, sawa. Haina shida. Tiketi si tunayo.
Tiketi zipo.
Na Mwananchi zipo. Za Ngao ya Jamii tupo.
Zote zipo.
Kwa jamani, mimi nitakuwepo na Dosa na nitakuwa na mrekodi akishangilia goli.
Zipo. Mechi gani sasa nikishangilia goli?
Si tutashangilia goli mechi ya Ngao ya Jamii.
Yanga ikifunga nitashangilia.
Yeah, okay, sawa, mimi najua.
Sababu ni my team. Hili narudia tena kukwambia. Sababu wewe nishakusikia unawaaminisha watu kwamba yule jamaa mamluki.
Sasa mimi wewe unanipa mashaka, washikaji zako wengi Simba.
Sio washikaji zangu tu.
Wanako yani kwenye nini nini.
Kila kitu.
Ndio maana watu wanatia mashaka.
Mpaka waifu Simba.
Mpaka waifu.
Simba.
Kuna siku watu wanasema kwa watu wamenifuata pembeni wananiambia kwa nini anapenda viatu vyekundu sasa hivi.
Ngoja nikuulize. Watu wamechunguza mpaka viatu.
Mpaka viatu brother.
Watakuja kuchunguza mpaka boxer sasa. Mpaka viatu wamechunguza.
Kwa vile huyu mwenzetu huyu. Ile jezi mwambie achome.
Asichome jezi.
Umeona?
Asichome jezi.
Okay.
Sichomi jezi. Mimi ni Yanga, whatever utakavyonichukulia.
Okay.
Wakiniita mwasi, wakiniita sijui nani, sijui nani, wala sijali.
Ndio. Kikubwa unatimiza haki, unasema haki.
Yaani Simba acheze vizuri afu niseme kacheza vibaya. Azam kacheza vizuri afu niseme kacheza vibaya. Itanisaidia nini? Brother, mechi ya Yanga tunaisubiri ni ya Simba.
Lazima utende haki. Okay.
Hiyo mechi ndio tutakwenda kupata tafsiri sahihi ya usajili tuliousajili.
Okay.
Sababu always ngao inatupa taswira wakati mwingine na ni wakati mwingi. Mfano,
Ndio.
baada ya Yanga kumfunga Simba kwenye ngao, dunia Tanzania nzima tukajua Yanga bingwa. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia ngao nyingine ikitupa mtu atakayeshinda pia tutamsiri kwamba ndio bingwa.
Kuna ngao moja ilifanyika kule Tanga msimu huu, kabla msimu huu, msimu uliopita. Umeona? Ambao ilichezeshwa pale Tanga, Simba aliibuka kidedea kama tunakumbuka. Yanga alipigwa, Yanga alitolewa.
Yep, mikwaju ya penalty.
Ile watu walizungumzia refa kutenda haki na kweli tukaona ligi aliweza kuchukua Yanga African. Kwamba ngao wanasema haiwezi kawa tafsiri sahihi ya kuwa bingwa.
Ile mechi kwa kifupi kabisa Yanga alistahili kushinda kwa kifupi kabisa.
Okay. Chini ya milioni 4.
Lakini refa alikwenda na maagizo. Na yule refa mpaka leo achezeshi.
Okay.
Yanga iliscore goli 2 dakika 90, refa zote kazikataa.
No goal.
Tumekwenda kwenye penalty, Simba akatuwini, akachukua kombe. Lakini mwisho wa siku ubora wa ile mechi ulimtambua Yanga ni timu kubwa kwenye ile mechi.
Okay.
Na ndio maana mpaka mwisho wa msimu Yanga akawa bingwa.
Okay. Sawa.
Licha kwamba Simba alichukua ile ngao, lakini ni kwa sababu Simba alikwenda na maamuzi ya mwamuzi na ndio alomnufaisha.
Bora.
Angalia hii ya juzi, haikuwa hata na kelele kwenye ngao ya Simba na Yanga. Simba kapasuka, tumekuja kwenye ligi, Yanga kawa bingwa. Kwa msimu huu pia tunakwenda kupata tafsiri.
Okay.
Soa Boyeli.
Kuna mwamba anaitwa Charles Ahoua, kuna
Chazi ya ua kuna Ekua. Kamara kuna Diarra.
Diarra. Unasema nini sasa? Mtu anakuuliza unasema nini?
Tusubiri.
Tusubiri. Bwana, nataka tumgusie kidogo kocha wa Young African kwa namna ya mbinu zake. Wengi wanazungumzia ameleta formation kama zile za Nasri bin Nabi. Sasa yeye sio muumini wa pasi nyingi. Yeye ni muumini unacheza pasi mbili, anategemea viungo wakati kuchezesha mawings. Anatumia sana wings na kule hawapandi mawings zake. Umeona? Na wengine wote wanarudi nyuma. Unazungumzaje kwa mfumo huu ambao umemulikwa kwa uchache sana kabla ya kuweza kumuona katika mechi zingine kama ataweza kudumu na mfumo huu?
Mfumo huu utakwenda kuamuliwa hata mechi ya Simba na Yanga.
Mfumo huu kama ni sahihi au sio sahihi?
Yeah.
Okay. Kwa bado jibu lako ni moja. Aende akapambane na Fadlu Davids ambaye ni mzoefu. Kashapata maumivu.
Ana uchungu, yaani anaingia kwenye timu, anaenda kucheza kwenye anaenda kwenye
Mara mbili mfululizo. Hivi Fadlu kafungwa mara tatu.
kafungwa mara tatu, mara tatu ya.
Na yeah.
Kafungwa mara tatu.
Alibadilisha formation.
Badilisha formation.
Na yule pia kwenda akakutana na Simba. Atama hiyo.
Itakuwa hata
Ataiama hiyo formation.
moja tu ndo nazungumzia watoto wa Miguel Gamondi ndo master mpaka kaondoka.
Na alikuwa na watu kweli kweli.
Alikuwa na watu yule jamaa.
Mbele palikuwa na Jini Fiston Kalala Mayele. Anaweza akadribble katikati ya uwanja mpaka kwenye goli.
Nakwambia mbele wawili tu anapata matokeo. Wengine wote nyuma.
Kwa hiyo kocha wa Yanga pia tutakwenda kumstudy vizuri mechi ya Simba.
Okay.
Mbinu zake, uwezo wake kwenye mechi kubwa, utashi wake.
Kwenye mechi kubwa. Okay.
Hatuwezi tukampima kocha kwenye mechi ya Royal. Mimi nakataa.
Okay.
Tuna wachezaji wazuri, tuna kocha mzuri, lakini tumecheza na timu gani?
Kwa watu wanasema tusije tukalaumiana ligi ikianza.
Royal hata Coast anashinda.
Bora mimi ni kitu ambacho nimeshangaa. Sikufichi Dosa. Kumuona yani timu Al Hilal ile imehamia Azam. Alafu tunajua kabisa hata Yanga we mzuri vipi kapata matokeo sare kwa ule mwamba. Na ule mwamba anatamani kumfunga Simba tu. Kaka unasema sijui itakuwaje au unasemaje?
Pamoto sana.
Pamoto.
Pamoto sana. Na ndio maana nikasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tuna nafasi ya kutetea ubingwa msimu huu.
Okay.
Yeah. Ligi inakwenda kuongezeka ubora.
Yeah.
Ligi inakwenda kuongezeka ushindani.
Yeah.
Lakini hapa tuzungumze na watu wanaosimamia mpira wa miguu, nikimaanisha TFF.
Umeniwahi, ndio swali kwa linakuja.
Liulize hapa, tuambie TFF, tunafahamu mna mapenzi na timu zenu, lakini safari hii tunataka tuone pesa ilivyotumika kwa Yanga na Simba na Azam.
Zungumza. Okay. Kwamba viwanjani nyekundu nyekundu nini nini, yani bingwa afungwe mara 4, mara 5, mara 7.
Mara saba afungwe tu, lakini tunataka kuona marefari wenu wanakwenda kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Fungwe. Sawa sawa basi.
Sio, unaona vizuri?
Na iko watu wengi wa Tanzania ndio wameomba. Mwambie Wallace Karia tunajua unapita.
Na kashapita.
Lakini na kashapita. Washamwambia bwana tunaomba kasimamie hiki. Na yeye bila yana akakwambia anaenda kusimamia nini?
Na uchaguzi umefanyika Tanga na tuzo Tanga.
Umefanyika Tanga kaka. Pale pale tulipoenda.
Tutakwenda tena inshallah.
Tutaenda tena. Tutahabarisha umma kwamba na sisi tupo.
Tutazungumza na watu wetu si wapo. Jamani, tunataka kwenda pale.
Tutaenda kumshika mkono Wallace Karia.
Nimekwisha.
Tutapiga picha.
Nyumbani kule shehe. Kule.